Haleluya.
Hallelujah.
Ndio usiwe humu ukavunjika moyo.
That's why you should not be here but fainting.
Usiwe humu ukavunjika moyo.
You should not be here but then fainting.
Usiwe humu ukakata tamaa.
You should not be here fainting.
Mungu alikuitia mema.
God called you for good things.
Na Yesu Kristo ni Bwana wa wote wamwaminio yeye.
And Jesus Christ is the Lord of all who believe in him.
Ishara zinafuatana na wale waamini.
Signs follow them that who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama una shida gani, nyumbani mwako hamna amani, mumeo hana mbele wala nyuma, wewe angalia la Mungu linasema.
Even if you have a certain problem, in your house there is no peace, your husband is a destitute, you just look at the word of God.
Kweli hana mbele wala nyuma, lakini Mungu aliyeniunganisha na huyu Bwana atatupa mema.
Truly, you are destitute, but then God united you with this man. Then the Lord will give you good things.
Wewe tenda haki, wewe tenda mema.
You do what is right. You do what is good.
Mji ukiwa na mmoja mwenye haki, mji huo Mungu anasema hata uacha, hautaangamia, hauangamii.
If the home that is one who is righteous, that home God is saying he'll never forsake it. He'll never be destroyed. It will never be destroyed.
Haleluya.
Hallelujah.
Wote ni waovu, lakini mmoja anafanya mapenzi ya Mungu.
All are evil, but then only one is doing the will of God.
Sasa Mungu aangamize mji huo, na akiuangamiza hata huyu mmoja ataangamia.
Then God to destroy the whole city. And if we destroy the whole city, even that one righteous man will be destroyed.
Mungu anauokoa mji huo wote.
Then the Lord will deliver that city.
Haleluya.
Hallelujah. He will deliver that city because of that one person who is righteous.
Anauokoa mji huo kwa yule mmoja aliye ambaye anatenda haki. Na ndivyo Ibrahim alivyoambia, wakiwa 100 sitaangamiza, wakiwa 10 sitaangamiza, wakiwa 9 siangamiza, mpaka akafika mmoja, akaambiwa hata kama ni mmoja siangamizi.
And that's exactly how Abraham did. When they were 100, and if they are 10, I'm not going to destroy it. If they are going to be 9, I'm going to destroy. I'm not going to destroy it. Until he said one, he was told even if it is one, I'll never destroy it.
Kwa hivyo wewe hutaangamia.
So you'll never be destroyed.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujaliwe tu kusikiza la Mungu
You are unable to listen to the word of God
na kuamini.
and to believe it.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona kusoma,
So I saw I was in school.
wazazi waningoje mwezi pu mwezi pu,
Parents to wait for me for a month and another month.
alafu wanauliza ulipata wapi huko tena?
And then they're asking me, where were you getting all the money?
Nawaambia nilifanya kibarua nikapata pesa.
Then I told them I did some little work and I got some money.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakamshangaa Mungu wa baba mission.
So they were surprised of the God of the founder mother.
Yeye ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa amani, ni Mungu wa kuokoa.
That he's God of blessings, he's God of peace, and he's God of salvation.
Na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova.
And all the ways of taking out a human being from death are with him.
Ukimwamini na kuwa mtendaji wa neno lake.
Once you believe in him and be a doer of his word, he doesn't throw you away.
Hatupi mtu. Alisema hatatupa mtu hata milele.
He says he'll never throw anyone out.
Haleluya.
Hallelujah.
Atamhesabia haki mtu sawa sawa na matendo yake.
He'll consider one righteous according to his deeds.
Hata kama una uovu gani.
Even if you're so evil.
Anasema tukizungama dhambi zetu, ni mwaminifu na wa haki, anatusafisha na kutuokoa na udhalimu wote.
But he says if we confess our sins, he is faithful and righteous, and he will cleanse us from every sin.